Tobias, una uhakika kila kitu kimekaa mahali pake?
Kila kitu kimekaa mahali pake, na nimezungumza na Gaston, ameniambia tayari wameshafika pale na askari tayari wako nyuma yao. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kitu kitakachoenda vibaya. Ni lazima tuwakamate, ni lazima tuwamalize hii michezo ambao wanacheza, michezo ya paka na panya. Ni lazima tuweke kila kitu kiweze kufika mwisho leo hii, wala sio kesho.
Hakuna kitu nafurahia kama hii mission kuweza kuisha, kwa sababu kwa kweli hawa watu wamekuwa wanaharibia watu maisha. Watu wanafanya vitu vya ovyo, yani watu wanawaangalia eti kwa sababu wana pesa wanaweza kutoa rushwa na nini. Watu wanawacha tu wanapitisha vitu vyao wanavyopitisha bila hata kukamatwa, na wanawapa kabisa na ulinzi wa kuweza kupitisha takataka zao. Sasa mimi nitawaonyesha kwamba Kadada ni mtu tofauti kabisa. Nitakamata na kuweka ndani kila mmoja.
Lakini maadamu kumbuka kwamba huu ndo mwanzo wa watu kuanza kukuchukia kwa sababu unafanya kitu ambacho kiko sahihi. Hakuna mtu ambaye anapenda uweze kufanya kitu ambacho kiko sahihi. Watu wengi wanaweza kuongea mambo mengi sana na hata ikakuangushia moods ya wewe kuweza kuendelea. Ninachoamini ni kwamba uko katika wakati sahihi, na pia haya majira ambayo tulioko nahisi ni majira sahihi. Hawa kina Luigi wamekuwa wengi na wamekuwa wakitusumbua, yeye pamoja na wale wafanyabiashara wa madawa kulevya wadogo wadogo.
Tobias ndugu yangu, mimi siogope kuchukiwa. Kama mimi nawatetea wanyonge, ina maana binadamu ndo watakuwa karibu na mimi. Hawa wanyama hawa waache kwanza niwapeleke gerezani, na wala sijali kitu chochote. Najua watu wengi wamejaribu kuweza kuniangusha chini, lakini mimi Kadada nilijiambia kwamba siwezi kuanguka. Nimetoka katika maisha ambayo ninapambana machozi, jasho na damu. Siwezi kuja kukwama sasa hivi. Lazima kila kitu kikae sawa.
Aise, mbona hawa jamaa hawafiki? Huu mzigo ulitakiwa uwe umefika sasa hivi. Wanachosubiria ni kitu gani? Au wewe umewasiliana nao? Sasa mimi nawasiliana nao vipi wakati wewe ndo una mawasiliano yao? Wapigie waulize wako wapi. By now wanatakiwa wamefikisha huo mzigo bwana. Mzee Luigi huko anasubiri taarifa zetu. Sasa akipiga simu hapa tunamweleza nini? William, natumai umeandaa mazingira mazuri. Natumai umefanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu huu mji umechafuka bwana, umechafuka kabisa. Si unasikia hata babako anavyokuambia? Hebu tuliza mawenge wewe. Mimi nimeshasema kwamba huu mzigo utafika, haijalishi utafika muda gani, lakini huu mzigo utafika. Nimejaribu kukuuliza hivyo, labda kama una mawasiliano nao na nini, si unajua wewe na baba mko karibu sana, kwa sababu mimi najaribu kuwapigia simu yangu hakuna hata mmoja anapokea. Kwa hiyo sijui ni nini kinachoendelea. Tunakaa hapa mpaka muda gani? Kwa sababu hiyo shehena ilitakiwa iwe imeshaingia tayari. Tumeshapoteza zaidi ya dakika 45 tukiwa tumesimama hapa, hatujui kitu chochote kinachoendelea. Tunaendelea kukaa hapa mpaka muda gani? William, inabidi ufanye jambo. Labda chukua boti, hata nenda wafuatilie. Tembea katika njia ambayo wao wanakuja nayo, na mimi nitabaki hapa. Na iwapo mzigo utafika, basi mimi nitakupatia taarifa ili uweze kurejea. Hatuwezi kukaa hapa na kusubiri tu bwana. Hebu acha kuniambia ujinga bwana. Mimi nitawasubiri hapa. Huo mzigo nitausubiri hapa. Tumeshaongea kila kitu kimekamilika. Sasa wewe mbona unataka kunitia uoga wewe? Huo mzigo utafika. Unafikiri kwamba utapotea kama ule wa kwako ulivyopotea? No. Mimi ni William. Najua mbinu zote za kuweza kufikisha mzigo hapa. Kwa hiyo usijali. Hakuna mahali popote naenda. Labda wewe uweze kuufuatilia na mimi nibaki hapa, kwa sababu sikuelewi elewi. Unielewe vipi sasa? Lengo kuu la kwetu sote ni huo mzigo uweze kufika, na hatujaja hapa kwa ajili ya kugombana William. Unielewi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nataka kusaidia. Unaelekea wapi bwana? Yaani kufika na kufika uweze kukata nyumbani na kutulia, unatoka usiku huu wa manane. Toka lini ukaniuliza mzee wangu naelekea wapi? Hiyo wewe inakuhusu vipi? Eh? Kila mtu huku nyumbani anaingiaga na kutoka vile anavyojua yeye. Mimi nimekuja kuoga bwana. Sijaja kuweza kulala hapa nyumbani. Mimi hapa unajua kabisa siwezi kulala. Mzee wangu, nimekuja kubadilisha nguo. Una lingine la kusema? Usitake kuniambia kwamba eti leo umenikumbuka unataka kupiga hadithi na mimi. Najua hilo haliwezekani. Mimi sio William. Mimi sio mtoto wako pendwa.
Kwa maana nyingine. Brian, unajua you are very rude to your dad, na mimi nitakata hizo mbawa zako. Brian, umejaribu kila wakati kuweza kuniangusha na bado unaendelea kupima hasira yangu, kutaka kujua hasira yangu inakuwaje. Leo nasema hautotoka hapa nyumbani, inabidi ukae ndani utulie. Na mimi ni baba yako, nimeshafanya maamuzi ya kwamba utakaa huku ndani. Mzee, hiyo nafasi ulikuwa nayo pindi nilipokuwa mtoto, sio sasa hivi tena. Unataka kunifanya nini huku ndani? Kunichomea huku ndani? Ah, come on dad. Huo muda umeshapitwa na wakati. Eh? Kipindi kile ambacho ulikuwa unanipiga vile unavyotaka. Nao naweza kujisimamia mwenyewe na kujiambia nikae wapi, nilale wapi, niende wapi. Una mamlaka hayo. Najaribu dada, hii nyumba itageuka damu between mimi na wewe. Brian, come back here. Yaani unaondoka na kuniacha baba yako nikiwa nazungumza? Ni kijana wa namna gani wewe? Brian, I dare you. Jaribu kitu chochote cha stupidity na nitakuondoa huku kwenye hii dunia mimi mwenyewe. Nawezaje kwenda kumwambia yule mzee akanielewa? Nawezaje kumwambia yule mzee akanielewa jamani? Polisi wamewezaje kujua kwamba sisi kuna... Hey, jamani, mbona nachanganyikiwa mimi, nachanganyikiwa. Nani huyo ambaye ameweza kugundua hizi siri? Kuna mtu ndani ya hii ofisi ambaye anatugeuka.
We did it. Hebu ndugu yangu tuzogoe kabla kazi ijaanza. Hivi unajua jana alikuwa nakutafuta tuweze kuongea huu mbea, lakini wewe uliwahi kuondoka kwenda nyumbani. Sijui unachokimbilia ni nini? Huna mtoto unayenyonyesha, unakimbilia nini eh? Ndugu yangu, huyu mgeni aliyeacha kazi, yani amefika tu na kuacha kazi, wewe unaona hapa kuna usalama kweli? Yaani mtu hata ajali kuhusiana na kazi, 200 300 anazoziokota anaziona ni ndogo, yani tena anaweka na dharau juu.
Sasa Mansuni, unafikiri kila mtu amekuja hapa eti kwa sababu anataka pesa na kunyanyasika? Labda yule mgeni hajazoea manyanyaso. Wewe unaona vitu vinavyoendelea, si anavyotufookea. Hata kama yeye ni eti alitembea na Luigi akapata hicho cheo, lakini kwa nini anatufookea namna hiyo? Yaani anatujibisha kana kwamba sisi ni wapumbavu, mazeebuka. Lakini sisi tunavumilia kwa sababu tunataka pesa, hatuna pa kupumulia. Labda yeye ana mahali pa kupumulia.
He? Lakini kweli si anatugombesa? Yaani wakati mwingine ananyosha mdomo kana kwamba sisi hatufanyi kazi, tumekuja kucheza hapa eh? Lakini hata hivyo mgeni hata mkataba hajapewa, lakini ameweza kuondoka. Huo ni ushujaa wa namna gani? Mimi Mansuni natamani ningekuwa na nguvu kama za mgeni niweze kuondoka jamani, nitukane eh? Ninye kambi mpaka wanielewe, lakini nguvu ndo sina.
Wewe hata sio nguvu tu, huna kila kitu eh? Hata pesa yenyewe hauna. Yaani upo kama mshoba mshoba. Sasa utaleta kiburi uende wapi? Alafu akikufukuza kazi eh? Unategemea utapata kazi gani nyingine? Yaani kwa mdomo uliokuwa nao ni nani ambaye anaweza kufanya kazi na wewe? Tuseme tu ukweli, sisi ni wambea. Hii kampuni inatuvumilia kwa sababu hawana watu wengine wa kuweza kuwaajiri kwa sasa, lakini umbea tuliokuwa nao ni wa kipimo cha hali ya juu.
Yaani kichwa mbasa, umekaa hapo unanisema mimi wakati wa mwenyewe maisha yako ni hohehahe eh? Tia maji, tia maji. We kichwa mbasa, we mwenyewe huna mahali pa kwenda bwana. Alafu siseme habari za umbea. Mimi umbea sisemagi jamani, mimi nasema vitu ninavyoviona vinatokea katika macho yetu. Mimi sijawaambia wafanye vitu vitokee katika macho yetu. Wangeweza wakaficha mambo yao, lakini wanayafanya hapo hadharani. Sasa tufanye nini zaidi ya kuwaongelea? Maanake si wanataka tuweze kuwaongelea. Brian,
Kuna jambo nilitaka kuongea na wewe, lakini ulirudi usiku sana na ulionekana umechoka na ulikuwa kama vile una jazba, nikashindwa kuongea na wewe. Tunaweza kuzungumza?
Unaweza kuzungumza na mimi wakati wote Jasmine. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Mbona unaonekana kama vile ni mtu mwenye machungu? Najaribu kuweza kufuta hizo fikra ambazo uko nazo katika kichwa chako, lakini zinaonekana hazifutiki. Hebu niambie, shida yako ni nini? Una changamoto gani?
Ni kama vile nachanganyikiwa Brian, sijui ni kitu gani cha kufanya.
Ni kwamba sijaziona siku zangu.
Unataka kumaanisha wewe ni mjamzito?
Sielewi Brian, lakini kiukweli zimepita kama vile siku 7 na sijaona siku zangu. Nachanganyikiwa Brian. Nisaidie niweze kumwona dokta. Kwa sababu siko tayari kuweza kubeba mtoto kwa sasa. Ndiko na matatizo. Nawezaje kuwa mjamzito? Brian, nadhani unanielewa. Yaani sielewi. Sielewi nitafanya nini kwa kweli. Nilikuwa nahitaji labda sio kwa ubaya, lakini matatizo yangu labda yaishe.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Najiona nikienda kuokoka, najiona nikiokoka. Wewe ni mjamzito? Unataka kuniambia wewe ni mjamzito? Na kuhakikishia tena, huna chochote cha kuweza kuogopa. Brian, niko hapa, nitakuwa baba bora, tena baba aliyekuwa bora zaidi ya baba ambaye aliwahi kuwa kwangu, kwa sababu sikuwahi kupata baba bora, lakini mimi nakuahidi kwa mtoto wangu nitakuwa baba bora.
Brian, unamaanisha unachokisema? Ina maana umefurahia ujauzito huu?
Sio kufurahia tu, natamani niutangazie ulimwengu mzima kwamba mimi nakwenda kuwa baba. Usijali, nitamleta daktari atakupima na utaanza taratibu zote za kliniki, wala usiwe na shaka, nitakusimamia na nitahakikisha unapata kila kitu unachokihitaji. Hautokuwa unalalamika, hautokuwa yani, sitokupatia hiyo nafasi. Kwa maana nyingine, nitaplay part yangu 100% kwa huyo mtoto wangu. Jasmine, inabidi uniamini na pia uwekeze imani yako juu ya kiumbe ambacho ulichokibeba dhidi yangu.
Oh, basi sawa. Unajua nilikuwa na wasiwasi sana Brian. Nimefikiria sana siku nzima kuweza kukuambia swala hili. Huwezi kuamini. Sasa naweza kupata nguvu hata kuweza kumwambia ndugu yangu Davis na kadada. Hao ndo watu ambao nitataka waweze kujua. Brian, nakushukuru kwa kuweza kukubali kiumbe hichi. Japo hata hatujajua kama ni kiumbe ama ni matatizo, sielewi chochote. Lakini sijawahi kuvuka period hata mara moja.
Huna haja ya kuwa na wasiwasi. Huyo ni kiumbe aliyoko tumboni kwako, ni wa kwangu. Hakuna kitu chochote, wala hiyo period sitaki hata ije. Namtaka mwanangu. Eh? Jasmine, mapenzi niliyokuwa nayo kwako yanaelezea kupitia iko kiumbe. Mimi nakupenda sana Jasmine. I love you so much. Na nataka ulijue hilo. Weka hilo katika akili yako. Eh? Nataka uwe na amani, uwe na furaha, ucheke, ufurahi muda wote. Tambua baba wa hicho kiumbe yupo.
Kwa kweli ripoti iliyotoka kwa kweli ni mbaya sana, na najaribu kumpigia boss Luigi hapokei, na atakuja kutulaumu mimi na wewe. Hebu niambie mwenzangu, labda wewe una advice gani kuhusiana na hii ripoti? Kwa sababu hivi hii ripoti iliyopo ni kana kwamba kuna biashara zinazoendelea hapa ofisini ambazo hazikutakiwa ziendelee, lakini pia wafanyakazi hawalipwi kwa wakati na wanalipwa mishahara midogo. Hii ni hatari sana kwa hii kampuni.
Mimi na wewe hatuwezi kutatua kitu chochote, Miss Green. Tambua kwamba Luigi alitakiwa aje ofisini na kuweza kulitatua hilo, kwa sababu hii ni ofisi yake. Sisi hatuwezi kufanya final decision. Tunaweza kukaa na kuzungumza, lakini hakuna kitu chochote kitakachobadilika. Na mimi ni mgeni hapa katika hii ofisi. Kumbuka hata mwezi mmoja bado sijamaliza, kwa hiyo bado sijui zaidi. Na nafikiri kwamba ulienda kuongea na wafanyakazi. Sasa ripoti hii mbaya imetoka wapi jamani?
Kiukweli mimi nilijitahidi sana kuweza kuongea na wafanyakazi, na nilimwambia pia Sia aongee na wenzie, na walielewa, walikubaliana. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Unajua, mtu anapokwenda huko kwenda kukaa yeye na yule mpelelezi, anaweza kuzungumza kitu chochote kinachokuja katika akili yake. Na kiukweli sote tunayaona mazingira ya hapa ofisini, namna ambavyo hii ofisi inavyoendeshwa. Kwa hiyo mimi sielewi. Hebu tumsubiri bosi, labda anaweza kuja kutuambia ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya.
Ukweli sioni kama hii ofisi inakwenda kusogea. Naona mambo mengi sana yakiwa yametokea katika hii ofisi, na ni kutokana na yale maelezo yaliyotolewa. Kwa kweli vitu vilivyoorodheshwa pale ni vitu ambavyo vinaweza kuifunga kampuni, na mimi sijui vitu hivi vinatokea wapi, mambo haya yanafanyika saa ngapi. Mimi kama mwanasheria ambaye nimekuja kuajiriwa hapa ni kama vile nimewekwa kama mtego. Sasa hapa kwa kweli mimi mwenyewe naingiwa na wakati mgumu. Tumsubiri tu Luigi.
Nilitegemea kwamba nyinyi ni watu wazima. Tumekaa hapa na kuzungumza, lakini vitu mlivyoenda kumweleza yule mpelelezi, mnajua kwamba vinaweza kupelekea sisi tukafungiwa hii kampuni. Mmewezaje kufanya mambo hayo? Kwa nini mnafanya mambo kama watoto? Sote tunajua sote ni watu wa shida, tunategemea hii kampuni. 90% ya wafanyakazi wameenda kusema ule upuzi ambao umerudi baadaye. Hivi mnajua kwamba Luigi akija atakuwa amekasirika sana?
He? Jamani, yaani watu wameenda kugeuka, yaani watu wameenda kueleza vitu ambavyo havipo.
Mwangalie huyu Kobelo, utakufa mdomo wazi wewe. Yaani unashangaa wakati na wewe utakuwa ulikuwa miongoni. Hizi 90% zinatoka wapi kama wewe pia sio msaliti? Unajidai unashangaa hapa. Maisha yako yalivyokuwa duni, ulivyokuwa una shida mpaka zimejaa mpaka kwenye meno yenyewe yameandika shida. Unawezaje kusubutu kwenda kuibetray hii kampuni ambayo imekuwa ikikulisha na kukupa mishahara, hata kama ni ujira mdogo? Kuna namna ya kuweza kudai huo ujira mdogo.
Jamani, yaani 90% na bado watu wananirushia mimi shutuma, macho yananitizama mimi eh? Jamani, haya ni maajabu. 90%, yawezekana hata we mwenyewe unajidai kwamba we ni mpambe wa Luigi, chawa wa Luigi, lakini kumbe na we mwenyewe ni msaliti. Unakuja kuninyoshea mimi kidole na hakuna mtu yoyote ambaye anajua mimi nilivyomtetea jamani Luigi, nilivyompamba kule. Leo unaniambia mimi nitakufa na njaa? Hapa naona tukiwa tunakufa wote.
Sidhani kama huu ni muda sahihi wa kuanza kunyosheana vidole. Tayari cha kutokea kimeshatokea. Tusubiri huyo Luigi aje na atuambie ni nini ambacho tunachotakiwa kukifanya. Kama ni kuondoka na kwenda nyumbani, basi tutajulia hapo. Lakini kuanza kukaa na kunyosheana vidole, sijui huyu alisema nini, sijui huyu alisema nini, hai make sense. 90% ni kama vile ni ofisi nzima. Maana yake kila mtu alikuwa na malalamiko yake, na huwezi kujua ni nani alisema hiki na nani alisema kile. Kwa hiyo wewe Sia, acha kujipanikisha, tumsubiri Luigi.
Si bora hata wewe una gari eh? Unaweza hata kulala kwenye gari lako. Sisi wengine hata kodi bado hatujalipa. Lakini sasa ndo matokeo yameshatokea. Hakuna haja ya kukaa hapa na kuanza kulia, kwa sababu hata tukikaa tukilia, la kutokea limeshatokea. Kama ni bunduki ya makalio, kila mmoja ameshapigwa na bunduki ya makalio. Wacha Luigi aje aweze kutugombeza sote kwa pamoja. Unajua kifo cha wengi ni harusi. Halafu tutakapofika huko majumbani kwetu, kila mmoja atajua.
Mnaongea kama vile ni rahisi. Mimi nina familia inayonitegemea jamani, nategemea hii ofisi. Nina mdogo wangu ambaye yuko nyumbani kwangu, inabidi ale, inabidi avae. Yaani mnakuja kuniambia ni bora hata sijui nini. Mimi hata siwaelewi, lakini vitu mlivyoenda kuvifanya huko ni vitu vya kijinga na vya kuto kufikiria. Kifo cha wengi ni harusi, lakini kumbuka wakati unalia machozi utalia mwenyewe nyumbani kwenu. Kwani nani ana familia jamani eh? Ndio tunajua tukikaa nyumbani kwetu tutalia tena kilio cha makamasi, lakini wewe upasi kutugombeza. Zingatia 90 eh? Ina maana hapo 10% tu, na hiyo 10 inaweza ikawa ni ya Luigi, wengine wote ni malalamiko, tuseme hivyo. Wengine wanajidaikiwa na bipolar jamani, wanaweza kugombeza mtu. Hebu tuache, tayari tumeshachanganyikiwa hapa.